Anakuja tu twende.
Miriam, niambie Miriam.
Jambo.
Unaendelea vizuri eh?
Eh.
Aha. Nilikuwa nasikia unasoma Biblia.
Biblia yake hiyo hapo.
Iko?
Ile pale.
Ah, ile pale. Ndio. Unaendeleaje?
Jambo. Eh.
Haya nimefika.
Karibu.
Ndio nilikuwa unaniita. Nataka waziri mkuu alisikie hili.
Karibu. Wewe nimefurahi.
Kwa kweli. Na mimi nimefurahi sana.
Karibu.
Asante, asante. Pole kwa yote.
Amin.
Na sisi tunakutakia kila la heri.
Asante. Amin.
Uendelee vizuri.
Amin.
Nilikuwa nakusikiliza unasema mpaka mama Majaliwa akasema nimekusikia unakwenda Tanga uende Fune. Kwa hiyo nikasema ngoja nije nikusalimie. Mimi napita naenda Mazinda lakini nikasema lazima nikupitie hapa.
Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Oh, vizuri. Una miaka mingapi sasa?
Mimi 25.
25. Aha. Kwa hiyo unakaa na bibi. Huyu ni bibi mama?
Bibi.
Bibi. Sawa sawa. Vizuri. No, jamani. Nilikuwa na yule bwana Tuma Dambi wa TBC alikutembelea.
Eh. Ndio. Ndio. Ndio.
Akawa anaeleza na mimi nikawa nasikiliza. Baadaye akakupa nafasi ukasema bwana, mimi namuomba sana waziri mkuu popote alipo anisikie. Aje anisikilize.
Kabisa.
Haya, niambie, nimekuja.
Eh. Nataka tu nijenge nyumba.
Nyumba. Hongera sana.
Asante sana mheshimiwa.
Nikamsikia pia na Miriam naye akanialika na wewe ukanihamasisha.
Ndio. Ndio.
Kwa nini nimekuja?
Mimi mwenyewe nafurahi sana kuja mheshimiwa. Mheshimiwa Waziri, nafurahi sana kuja.
Kabisa kabisa.
Ndio.
Miriam ni kijana wetu, Miriam ni mwenzetu, Miriam ni Mtanzania.
Ndio. Ndio.
Halafu anaipenda serikali yake, anampenda Dr. John Pombe Magufuli.
Ni kweli. Ni kweli.
Alipomtaja Kassim Majaliwa nikasema kumbe ananijua.
Kwa kweli amejaa furaha leo Miriam, sio kawaida.
Kwa kweli.
Ndio.
Kwenye sasa jambo lake alilolisema la makazi, hivi nyumba ya kawaida ya vyumba viwili kama hii hapa kijijini shilingi ngapi?
Ndio. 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 Ndio.
Ikisimamiwa vizuri, ya matofali ya kuchoma, ikapigwa bati kama hii.
Ya vyumba viwili. Vyumba viwili inaweza
Alafu kamwekea choo ndani.
ndio.
Wake si unafanya tu kakubwa alafu unaweka huko choo, akilala anaingia humo humo badala ya kutoka tena aende mbali.
Nyingi tulizoona zimeuzwauzwa hapa, lakini kidogo quality sio vizuri sana. Zimeuzwa kati ya 10, 11 ambazo zimeuzwauzwa.
Shilingi ngapi?
Zimeuzwa kati ya milioni 10, 11.
Na sasa ukiamua kujenga ukanunua matofali, ukaamua kuyapanga mwenyewe, inafika milioni 11 kweli, milioni 10?
Ndio. Si
Tofali hapa shilingi ngapi?
hapa tofali 1,200
Hizi za block eh?
block
Na nyumba ya kawaida ya ukubwa huu tofali ngapi?
hapa inaweza kuwa sijaona uhakika sana mheshimiwa.
Sisi kwa ujenzi huku ukiwa na tofali 2000 tena nyumba kubwa sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini nyumba ya kawaida Miriam na bibi yake Maana bibi yake lazima akae humo humo, alafu wanatengenezea na choo chao na eneo la kupika humo humo ndani.
Ndio. Sawa sawa.
Wakiwa ndani wanamaliza shughuli zao humo humo.
Sawa sawa.
Tofali 1500, tofali shilingi 1100,
Ndio. 1200.
1200 ni kama 1,200,000.
Ndio. Ndio.
Sasa fanya 1500 ni kama
1,800,000.
milioni moja, 1000, milioni moja, 1000 tofali 1200 ndio ni kama 1,500,000 na 800,000.
800,000. Jumla 1200 mara 1500 na 800,000.
Kwa hiyo utakuta tayari kupata saruji mifuko yako make tofali 70 zinajengwa na mfuko mmoja wa saruji.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukigawa 1500 kwa 70 ukapata mifuko yako 100, 200, inawezekana kabisa.
Ndio. Sawa. Sawa.
Tukapata hiyo.
Sawa.
Mheshimiwa RC tukaomba saruji pale Simba Cement, wadau wetu wale wakaleta hapa, tukajenga, tukasimamiwa.
Sawa sawa sawa.
Mwenyekiti siku ile nilipokuwa namsikia analizungumza lile, na imani anaweza kusimamia ili mradi wapate. Sasa shida labda kupata maeneo ili apate kibanda, lakini kwenye maeneo haya haya unaweza ukaamua kumjengea au ukaimarisha.
Sawa.
Hii ni ya nani?
Hii ni yeye hapa iko ujombani.
Kwa mjomba wake.
Hapa yuko ujombani hapa. Huyu ni bibi.
Lakini wajomba si wanawajibika kumlea.
Ndio.
Hata hii wewe matofali ukainakshi vizuri, ukairekebisha, ukaitengeneza vizuri, ukaweka floor na kila kitu, unaweza.
Ndio. Ndio. Sawa.
Mwenyekiti, wewe kwa namna ulivyokuwa unaeleza kwenye TV na kwa kuwa unamjua Bibi Miriam na Miriam mwenyewe unamfahamu na uwezo wake kufanya jambo hili ukasimamia, unaweza kabisa.
Ndio mheshimiwa. Ndio. Ndio. Sawa mheshimiwa.
Sasa mimi nataka nitoe mchango wangu,
Sawa.
nitatoa milioni 5.
Asante sana mheshimiwa.
Toa milioni 5 tutampa Miriam ili zisimamiwe, ajengewe nyumba yake ndogo nzuri. Kijenga kubwa sana gharama sana kuihudumia, lakini kama nyumba nzuri na chumba kama hiki, unaweza kuweka kitanda chake hapa, kimeza chake pale, akitaka kusoma atajisukuma, anasomaga Biblia Miriam, anakwenda kwenye mkeza anasoma vizuri, chini umepiga cement mzuri, umemwekea na wing ya choo cha kawaida kizuri, ukanunua kile cha kukaa, anaweza kabisa.
Sawa sawa. Ni kweli. Ndio. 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 Sawa sawa. Sawa. Ndio. Ndio.
Yaani kusimamia, kwa sababu sisi tunajenga nyumba hizo, inawezekana.
Ndio. Sawa mheshimiwa. Tunashukuru sana.
Na mimi niwashukuru watu wa TBC, hasa Bwana Tuma Dandi ambaye alikuja hapa akamhoji Miriam, akapata nafasi ya kusema na Watanzania wote, lakini pia akataka mtu yote wa kuanzilisha, na mimi nimeona nije kwa sababu alinitaja, na mimi ni Mtanzania, mimi pia nawiwa kumlea, kumsaidia.
Ndio. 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 Kwa kweli tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Kwa hiyo Miriam, nataka nikupe milioni 5.
Amina, ubarikiwe sana.
Na mwenyekiti nitamtaka asimamie.
Sawa.
Asimamie, upate makazi yako mazuri,
Ubarikiwe sana Mheshimiwa Waziri.
Ndiyo. Asante sana.
uishi vizuri kabisa.
Asante.
Sana sana. Vizuri. Ni hii hapa. Angalau kugusa. Unagusa hivyo.
Asante.
Hizi na hii. Na hizi nyingine ya milioni 5 hizi za kwako.
Haya, ubarikiwe na Bwana.
Umeziona? Asante. Basi tukuweke humo
Asante.
ili uweze. Mwenyekiti atasimamia.
Sawa.
Mwenyekiti atasimamia. Mkuu wa mkoa atakuja, tutaongeza ongeza saruji kidogo atakapojenga, ili kwa ajili ya kupiga saruji na nini imarike, ili na wewe upate mahali pa kukaa na bibi.
Haya. Sawa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana
Ubarikiwe.
Sawa mheshimiwa.
msaidie Miriam na bibi yake wapate makazi.
Sawa, sawa, sawa. Sawa, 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 sawa mheshimiwa.
Naweka hapa. Sawa.
Sawa.
Kwa hiyo dhamira yangu, malengo yangu kwa wito wako, naamini hii mwenyekiti atasimamia.
Sawa. Ubarikiwe na Bwana.
Asante sana, mimi nakuombea sana uendelee vizuri.
Na mimi pia nakuombea.
Siku nyingine nikipita Utakuta tu naingia
Sawa.
kuja kuona kama shughuli zimeenda vizuri.
Ndio.
Mwenyekiti wetu atasimamia. Bibi.
Mungu akutangulie katika safari zako zote.
Haya, asante sana. Nashukuru sana.
Mzee atapanda, sisi bado.